Kwema bwana.
Mzima upo?
Kwema upo, nashukuru Mungu.
Wa afya?
Kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Sio kinyonge, tuko sawa kabisa. Uchovu tu hapa na pale.
Choka na kufuzu AFCON eh?
Kazi kubwa sana ilifanyika kwa.
Tuambie, baada ya kufuzu AFCON mlikuwa mna furaha ya namna gani kwa upande wenu?
Furaha ilikuwa ni kubwa vibaya mno kwa sababu ukiachana na mashindano ya World Cup na hisi ya mashindano ambayo yanafuatia kwa Afrika makubwa sana ni AFCON. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwa wachezaji kwenda kuwakilisha nchi yetu katika mashindano haya.
Pengine ukiwa kama mchezaji na namna ambavyo hamasa ya Mheshimiwa Rais ilivyojitokeza, kitu gani haswa ambacho nyinyi kiliwaingia akilini na kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata matokeo katika uwanja wa Mkapa?
Kikubwa ni sapoti ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ujue walikuja watu wengi waliacha kazi yao na walituamini kuwa tunaweza kufanya kitu fulani kwa sababu ya Tanzania. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo kubwa sana kwetu kwenda kupambana ili tusiweze kuwaangusha wale ambao wanatuamini.
Tuondoke huko sasa, turudi katika huu uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wana Azam FC, mko poa kabisa?
Tuko poa kabisa.
Mzima
Tunamshukuru Mungu.
bwana. Katika michezo 10 Azam FC ikiwa na alama zake 19, nafasi ya kwanza Simba, ya pili Yanga, ya tatu Singida Black Stars.
Na hakika umepatia?
Au 21.
Sawa, twende.
21. Tuweke hili. Ndani ya michezo hii sasa, ukiwa kama wana Azam Football Club, mnaona dalili za namna gani haswa kuelekea katika msimu huu wa mwaka 2024-2025?
Dalili zipo nzuri, hasa dalili za ubingwa kwa sababu ligi bado mbichi kutokana na ni mzunguko wa kwanza, na siku zote mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza ukapoteza, unaweza ukashinda siku. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa lolote. Kikubwa sisi kuendelea kupambana kushinda mechi nyingi kadri iwezavyo, na mwisho mahesabu yatapigwa jioni.
Mmejipanga kwa lolote lile mkaondoka na alama 3 dhidi ya Young Africans. Mchezo ulikuwa
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu kutokana na Yanga. Yanga ni timu kubwa sana na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama timu na pamoja na walimu kulikuwa na mbinu zao ambazo zimeweza kutusaidia, tumepambana, tumeweza kupata matokeo.
bwana, mimi nimepiga story na Lusajo, alikuwa ananiambia yale mazingira ya tuta yaliyojilaza pale dhidi ya Young Africans ni kama haikuwa sahihi, kwa sababu ulikuwa umekwisha kuzoea mambo kama haya. Vyenga vyenyewe ni staili hiyo hiyo moja unaofanya, akawa anakutania, watu wanakuja wanakubeba pale, lakini haukutaka kunyanyuka. Amekuja Lusajo ndo anakuja kukubeba, umemsababishia kadi ambayo haikuwa hata na hakustahili kuipata katika mchezo ule. Nirudi kwako.
Kwa mazingira ya penati ile, nahisi ilishachambuliwa, ilishachambuliwa na jibu lilitoka.
Wewe kwa upande wako unaona
Ni penati, si ndio maana kwamba ilishachambuliwa?
penalty.
Ni penati na ilishachambuliwa na imeshapita, lakini kuhusu swala la Vyenga, Lusajo ni kijana wangu. Kijana. Unajua vijana ukishakuwa umewazidi vitu vidogo vidogo wanakuwa na jealous. Jealous sio mzuka. Lakini kuhusu swala la penalty, kuhusu swala yeye kupata kadi,
Wewe ndio umesababisha sasa.
mimi ndio nimesababisha.
Yaani wamekuja watu wengi kugombelezea kuja kusimama, ukagoma kusimama. Kaja Lusajo tu kakuinua, wakaanza kugombana na wenzio, ukamsababishia Lusajo kadi ya njano.
Yule ni mgomvi, yani ana asili ya ugomvi. Si watu wa Mbeya wale, watu unajua wale mipunga zingine wanakuwa na matatizo. Kwa hiyo yule ni mgomvi. Kwa hiyo yule kadi alikuja kuipata kutokana na matatizo yake yenyewe. Kwa sababu pale ukiangalia ilikuwa ni crew ya watu wengi. Lakini na kikubwa alifanya majukumu yake yeye kama captain, zikitokea situation kama zile, ni lazima kuna muda captain uwe mkali. Lakini sikujua nini kinaendelea kwa kuwa nilikanyaga mkono pale, ndio kama uliona nitoka nilikuwa nimeshika mkono. Sikujua alipishana nini na mwamuzi mpaka akapewa kadi. Lakini kikubwa yeye kama captain alikuja kufanya majukumu yake, ndo akapata na kadi humo.
Tena nasema style yako ni hiyo hiyo moja tu, hauna nyingine.
Nini chenga? Mimi cha kwanza, ujue mara sehemu ambayo nacheza mimi ni nadra sana kuniona napiga chenga, sijui ushanifahamu. Lakini ungekuwa unaniona ona mbele sana sana, ningekuwa nacheza nafasi za mbele. Ndio mara nyingi hizo sehemu ambazo zinahitaji skills. Lakini ukiwa unacheza eneo kama la fullback, mara nyingi watu wanakuwa wanasubiri delivery pale kwenye box. Kwa hiyo ukishafika eneo fulani unatakiwa uwajibike kutokana na position yako. Kwa hiyo ndio maana unaniona sionyeshi vitu vingi, lakini mimi kwenye masuala ya vyenga mtamu, nipo vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Bwana Lusajo anazungumza kingine, hizo nywele staili zako kichwani, ushawahi kumuona mchezaji gani wa Kitanzania ameweka matunguli kama uliweka wewe?
Kwa Kitanzania huwezi kuwaona kwa sababu hizi zinakuwa special order hizi. Vitu kama hivi vinakuwa vinatoka nje huko, vinathibitishwa.
Eh?
Nova huyo, Nova mpaka
Nova anakupandisha.
uweke vitu kama hivi inahitaji kibali.
Mpaka uweke kama hivyo.
Inahitaji kibali. Kwa hiyo nimepata kibali ndio maana ninacho hicho.
Kibali hiyo kimetoka kwa nani?
Nova ana kampuni yao nje huko.
Kwa Nova. Kwa hiyo unatokaga hapo, kwa hiyo kusuka unaenda nje. Eh?
Ana kinyozi wake afu saa nyingine anamletaga.
Ah, kwa hiyo akija ndio staili hiyo ambayo unaiona. Kama nani vile?
Nico Williams.
Eh bwana, nirudi kwako hapa PASCAL MSINDO. Kuna video moja ambalo niliiona mimi kama mimi, sijajua kuna wengine waliona, lakini bado naiona ina trend kuhusiana wewe na Feisal. Unamzungumzia Feisal ni mtu mbaili sana. Hem, tuanzie hapa. Feisal ni mtu wa namna gani? Kula hela yake ikoje?
Fei bwana, kama ni machawa mnasema ni watu ambao wanapata hela kwa wepesi. Kwa yule mshikaji utagonga mwamba. Mngemuuliza hata Mwijaku, kuna siku ashakutana naye na hisi. Sidhani kama Mwijaku, sidhani kama aliokota kakaangu. Maana yule mwana yule pale mtihani. Yule mwana hata kitu cha 3000 anakuambia hana hela. Na sijajua hela anapeleka wapi yale. Aka mshikaji hapa anazichimba chini akipokea mshahara. Maana sidhani kama hata anaweka kwenye kibubu. Anachimba chini, anachimba chini anafikia afa anaondoka. Ni mtu ambaye kununua kitu kwa nadra sana. Lakini tunajua wachezaji ni watu ambao wana umoja. Na kwa hiyo shangaa mnanunua kitu mmekaa labda mnachanga, bwana wewe labda utanunua kitu fulani, labda wewe utanunua kuku, atanunua vinywaji.
Kwa hiyo kwenye kukubaliana hapo mnakubaliana vizuri tu.
Tunakubaliana. Yeye anakuwa hayupo.
Yeye hapo hayupo.
Ila chakula kikishafika mezani ndo mnamuona. Anapotokea haijulikani anatokea wapi. Lakini kwenye michango anakuwa gari. Na ukimwambia achange ni hana hela. Yaani jibu lake ni hana hela. Sasa sijajua yeye sio alipwi. Sijui. Inabidi tuanze kuuliza vizuri. Maana da mtihani kweli.
Kila kitu yeye ana.
Na yeye kila kitu ana. Lakini ndo ndugu yetu tunaenda naye hivyo hivyo.
Eh bwana, nikuulize kitu pengine. Kwenye hizo hizo viklipu vyako, Fei hapendi kuoga kweli?
Hilo nalo swala gumu sana kwake. Watu wamejaribu mpaka kumwekea hita. Unajua labda maji ya baridi walikuwa wanaona labda kikwazo, labda na matatizo ya kifua. Hita ipo mule ndani ya maji ya moto anatoka, lakini imekuwa changamoto pia. Kuna clip moja ndani nishawahi kupostigi na
Ipo siku ya mvua anaondokaga nyumbani.
anasema alikuwa anasema ni kula ndo lazima, kuoga hiari.
Kula lazima kuoga ile free.
Kwa hiyo anaondokaga na msemo huo. Kwa muda mwingine tunaombaga mvua zinyeshe hivi tukiwa tunafanya mazoezi, kidogo jasho linakuwa linapungua, inakuwa inamsaidia. Ila swala la kuoga kwake nalo ni gumu pia.
Sio kuoga?
Gumu sana kwake. Hata kwa fimbo au mumpate.
Ila mtu wa mademu.
Sijajua kuhusu madem, sijajua.
Kitu gani hasa ambacho anakipenda sana? Kikaaga naye labda kitu gani ambacho huyu kweli mwamba anapenda kitu.
Fei ni mtu ambaye anapenda sana mara nyingi kujichanganya changanya, kupiga piga story, na ni mtu ambaye anapenda sana kucheza game. PS.
Sasa
Anaweza kucheza Fei.
anawafunga.
Mimi ni mtu ambaye sipendagi sana kucheza game. Yaani mimi PS sio mchongo wangu, yani sio vitu vyangu. Mimi nakuwaga shabiki. Hasa mimi ndo shabiki yake sasa kwenye game.
Ha?
Mimi hapa shabiki yake, Lusajo manager.
Lusajo?
Manager.
Wewe?
Mimi shabiki.
Kwa humu ndani wapinzani wa kina nani sasa?
Wapinzani mara nyingi anachezaga na Chilambo, tukiendaga timu ya taifa waga ndo anachezaga chezaga sana sana, sana timu ya taifa ndo anachezaga chezaga sana. Kwa anachezaga kina Shabalala, Nova, Muda.
Kwenye mameneja?
Na meneja anakuwepo pembeni na shabiki yake anakuwepo pale. Tunahakikisha tunaibuka na ushindi fresh kabisa.
Anaweza kaa pembeni.
Na anawafungaga, anawafunga sana. Kwenye game yuko vizuri kusema ukweli.
Mchezaji gani ambaye huwa anamuoneaga sana mkikutana kwenye PS? Ukiwa kama wewe ukiwa kama shabiki yake yule meneja.
Mara nyingi huwaga wana utaratibu wao ambao ule wanacheza ukifungwa unatoka, si ushafahamu. Kwa hiyo sababu mara nyingi unakuta labda mtu kacheza game moja akafungwa katoka akarudi tena. Kwa hiyo ni hivyo.
Yeye anaweza akakata game 4.
Nne ndogo anakaa sita ngapi zile anakaa anacheza hajafungwa. Kwa hiyo game ni kitu ambacho anakiweza sana.
Umezungumzia kwenye moment ya kuoga kwake. Pengine labda nikuulize tu swali dogo tu. Ukiachana na issue nzima ya kuoga, kitu gani ambacho mkimtania yule bwana hapendi?
Sasa.
Unajua sio mtu wa kukasirika sana. Yaani unapokuwa mtu wa utani utani kukasirika inakuwa ngumu sana. Sijawahi kuonaga kitu gani ambacho tukimtania anakasirikaga. Lakini kitu ambacho ninakijua ni mwana yuko serious sana kwenye swala la lift. Lift anaziogopa kweli.
Lift?
Lift anaziogopa kweli. Kwa hiyo kwenye sio kumuomba lift, swala la kupanda lift zile.
Tunataka kumwomba lift tu. Kupanda lift zile za kwenye magorofa.
Hiko ni kitu ambacho nakiogopa sana.
Na hiyo video nishai kuiona. Shida iko wapi kwake? Huwa akipanda anahisi kama muda wote linaweza likazima juu.
Yule bwana kumbe bwana kuna siku alipanda lift akanasa. Walinasa, walikuwa watu kama ngapi? Sasa yeye alizimia. Kwa hiyo ndo chanzo mpaka leo anaogopa lift. Tegemea. Kwa hiyo ndo chanzo mpaka leo anaogopa lift. Kwa hiyo ndo maana yuko serious sana kwenye lift. Lift mkishazidi watu wanne wangapi? Hapandi.
Hapana, yeye anapanda peke yake.
Yaani peke yake labda watatu hivi mmekaa fresh.
Kwa hiyo wakati mkiwa labda kwenye kambini, labda kwenye michuano ya kimataifa, hata kama yuko kwenye gorofa namba 10, uko tayari kushuka mpaka chini.
Apande nasubiria mpaka watu waondeke. Mkishamalizika yeye ndo anapanda lift peke yake.
Sasa mchukuliaje tu? Au mnaishi naye tu hivyo hivyo?
Ni sawa kwa sababu ujue kila mtu anauoga kwenye kitu chake. Kwa hiyo labda jambo hilo ambalo lishai kumkuta akaona ni hatari kwake. Kwa hiyo ndo mara nyingi sana huwa anajihadhari.
Si ndio ni mtu wa masiara sana. Nimezungumza na Lusajo, ananiambia katika mechi dhidi ya Young Africans hapa kwenye ile eneo ndani ya 18 kuna masiara ambayo uliyaleta pale, ulikuja kutania kitu fulani hivi ambacho yani Lusajo mwenyewe anasema mko serious na mechi, afu anakuja bwana mdogo Lusajo anakuja kutania kitu ambacho yani nyinyi wenyewe mnakaa chini mnacheka, afu mnaona hivi kweli huyu mtu.